Kwa majina ninaitwa Leonard Lucas Kimalaunga. Mimi ni mkazi wa Madizini, Mtibwa Tuliani, Morogoro. Nataka nishuhudie kidogo jinsi Yesu alivyonitendea, jinsi nilivyopata neema. Acha nianze na kabla sijapata hii neema. Maana mimi nilikuwa ni mtu sana wa dini. Nilikuwa ni mtu ambao nilikuwa nikihudhuria sana vipindi, na nikikosa kipindi ni mtu ambao nilikuwa nikiumia sana. Nilikuwa nikiteseka sana. Lakini pamoja na kuteseka nilikuwa nikijiuliza maswali mengi, namna jinsi Yesu alivyokuja kukomboa ulimwengu, akabeba dhambi za ulimwengu, lakini mbona ninateseka? Hayo ndo maswali nilikuwa nikijiuliza wakati nipo kwenye dini. Habari ya mafungu ya zaka, mafungu ya kumi, malimbuko na nini vimenitesa sana. Nilikuwa nikijinyima hata kula kwa sababu ya hivyo vitu, kwa sababu ya mifungo, kwa sababu ya sheria ya Musa. Sasa nilikuwa nikijiuliza na nikisikia habari za nabii, kuna nabii kule na kule, nikimsikiliza lakini sina amani, nilikuwa nakosa amani, najiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Lakini kuna wakati katika kusikiliza kwangu redio za hapa na pale, nikakutana na habari ya neema. Nikawa nasikiliza vizuri kwa umakini, kwa sababu ni mtu ninaposikiliza jambo waga natuliza kidogo akili, kulingana na jinsi nilivyokuwa kwenye mateso makubwa ya mifungo sili, yani kwamba unakuta najitabisha. Unaona? Lakini sasa nikawa natafuta namna ya kuwa huru. Lakini nilipokutana na habari za neema, juu ya neema, jinsi Yesu alivyobeba dhambi zetu, habari ya sheria Torati, huyu Musa jinsi alivyoangamiza. Sasa ile hali ya kuangamiza wana wa Israeli imekuja hadi kwa mataifa, kulingana na mapokeo, kulingana na mafundisho, kulingana na hizi dini. Nikasema kwa kweli hapa hapana, hakuna amani kabisa kwenye swala hili la udini. Kwa hiyo ikabidi sasa nikaanza kujiuliza maswali baada ya kupokea habari za neema. Ikawa inanijenga kwamba Yesu amebeba dhambi zetu. Kwa sisi ni watu ambao ni huru kabisa. Hakika nikaanza kupata moyo, nikaanza kupata uhuru wa moyo, kujiona kwamba nina nguvu. Hata kama sijala, lakini nakuwa ni mtu ambaye nina furaha kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Yesu amechukua dhambi zangu. Yaani najikuta nina amani, amani, amani isiyoelezeka, upendo. Yaani kwamba nikimuona mtu, maana kuna wakati nilikuwa nikijiuliza maswali, nikimuona labda mtu kwa tabaka lake, kwa dini yake, namchukia sana. Kumbe hizo habari ndizo ambazo Yesu alizikataa. Yesu alikunywa na walevi, alikula na makahaba na nini. Hadi kuna watu hata wanafunzi wake pia nao walijiuliza kuhusiana na yule mwanamke alikuwa anapiga naye story. Unaona? Vivyo hivyo na sisi pia nikajikuta ile hali na mimi pia imeniingia kwamba mimi ninaweza nikampenda mtu yoyote kwa jinsi alivyo, na yule mtu anakuwa tayari ni mtu ambaye Yesu yuko ndani yake. Cha msingi yani ni kujua kwamba wewe Yesu amekuja kwa kazi gani? Kwa ajili ya kuchukua hii mizigo, kuchukua dhambi zetu za ulimwengu, kuchukua dhambi za watu wote. No. Na ndiyo maana sisi tukawa ni watu huru kabisa. Kwa nimshukuru sana Mungu, nimshukuru sana Yesu, niwashukuru pia na hawa watumishi ambao wametenda kitu ambacho ni kikubwa, kuondoa mizigo iliyopo katika kifuani kwangu, kuondoa hii mizigo ambayo ilikuwa ikinitabisha huku na kule. Nilikuwa sina raha, lakini sasa hivi nina raha, raha kabisa. Na hii raha niliyokuwa nayo, hii ni raha ya milele milele kabisa. Na kushauri ewe ndugu yangu, jaribu kulitafakari ili neno, jaribu kusikiliza habari, kusoma habari ya kazi ya Yesu.
kwamba Yesu alikuja kwa kazi ipi. Hiyo kazi aliyokuja kuichukua Yesu, kuifanya ni kwa ajili ya kuchukua mizigo ya dhambi zetu. Yaani maana yake akishachukua mizigo ya dhambi zetu, maana yake wewe ni huru. Wewe ni huru kabisa. Yaani wewe ni baraka, mimi ni baraka. Si kila mtu ni baraka, kwa sababu yote Yesu aliyachukua. Kwa mimi lazima nikupende wewe, wewe unipende mimi, ili kwamba neno la Mungu, ili kwamba kila mtu unaona hajue. Ili cha msingi ni kujua kwamba wewe unatakiwa kuwaje, unatakiwa kujifunza nini, unatakiwa kujifunza neno la Mungu. Hayo mengine yasiji usizini, usijifanye nini, hayo yamekwisha kuchukuliwa na Yesu. Kwa hiyo ninakushukuru ndugu yeyote ambao unatazama, unasikiliza hii sauti, unaona kwamba wewe ni baraka, mimi ni baraka, watu wote ni baraka. Asanteni sana.
Mimi ni Kalisti Isa, nakaa Manyinga, Njia Panda, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro.
Kwa majina naitwa Marco Philip Johnson na mimi ni mkazi wa Tuliani.
Marco aliwahi kuniambia kuwa kabla kizazi chetu hiki kikipita, kijacho watamfahamu Mungu. Nikamuuliza kwa nini iwe hivyo? Kasema kuwa imani tunazo kwenda nazo za sasa hivi tunafanya kama maigizo. Na matokeo yake nikamwambia, bwana, nimeshawahi kusikia kwenye taarifa za mikusanyiko kwenye redio, lakini inabidi huyu jamaa anaitwa Masisi Siza. Kwa hiyo akanambia, huyo mwenzangu unachozungumza hicho labda ni kitu ambacho umesoma kwenye vitabu au vipi? Nikamwambia hapana, namsikiza kwenye redio. Yeye akajaribu kutafuta kwenye simu, kwa sababu mimi na simu ndogo, lakini ni vitu ambavyo nikivisikiliza kwenye redio vinaniingia akilini kuwa anachozungumzia ni kweli. Sisi tupo kwenye njia ambayo inayotuelekeza kupotea. Huwezi kuwa wewe u mzambi wakati Yesu alishakufa msalabani kwa ajili yetu sisi na kutukomboa, afu bado tunaambiwa tuungame dhambi kwa sababu sisi tu wa dhambi. Kwa hiyo kitendo kama kile nilikuwa nakiona, kumbe huyu anatuelekeza huku tunakotaka sisi. Na ndio mara mwenzangu akasema kuwa kabla ya kizazi hiki watamfahamu, kizazi kijacho watamfahamu Mungu kuwa ni nani.
Ni kweli kwa sababu unachokisema ni kweli, na zipo sababu ambazo mimi binafsi zilikuwa zinanipa utata sana. Yapo mambo kadhaa nikawa najiuliza, ikiwa Kristo amekuja ulimwenguni kwa ajili ya kuichukua dhambi na bado tunaendelea kuambiwa dhambi ipo na kuna hukumu itakuja. Nikawa najiuliza, ina maana kazi aliyoifanya Yesu msalabani ilikuwa ni kazi gani? Maigizo au kitu gani? Lakini nikajiuliza, ikiwa Mungu ni mmoja, kwa nini hizi imani zimekuwa nyingi nyingi sana? Na wakati hata ukisoma maandiko matakatifu yanakuambia tuwe na imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Lakini kingine kilichopelekea nikaanza kujiuliza maswali juu ya imani yangu ya awali. Je, hivi maisha tulionayo kwenye imani zetu ni kweli tunamtumikia Mungu au tunaitumikia dini? Na ni kwa nini dini zetu zio za kwa nini dini ifanye tubaguane? Inafika wakati mtu unakuwa na hofu kwamba unakuwa na hofu, unatengwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutukidhi masharti fulani fulani. Lakini achilia hayo, niliwahi kumpoteza shangazi yangu ambaye alikaa kwenye imani hiyo kwa muda mrefu.
Lakini kigezo cha kutokuwa na ndoa kilimpelekea akatengwa na kanisa baada ya kuwa amefariki, ameaga dunia. Hapo ndio nikagundua kwamba huenda huku niliko sio salama na sio sahihi. Ndipo na mimi nikaanza kutafuta ukweli. Ndio tukawa napiga story na mzee, nikawa nafikiri tunabadilishana mawazo kwamba huenda hatujamjua Mungu, na tukimjua Mungu hatutabaguana kwa sababu ya staili ya maisha yetu au upungufu tulionao juu ya miili yetu. Bahati njema, kumbe hayo mimi na yatafakari tayari maeneo mengine umekwisha ionja hiyo injili ya kweli. Kwa hiyo nilivyopata fursa ya kumsikiliza Daktari Caesar Masisi, alikuja kujibu yale maswali yaliyokuwa yananisumbua katika fikra zangu juu ya kumjua Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa na wasiwasi juu ya kile kilichokuwa kwenye fikra zangu, mafundisho ya Daktari Caesar Masisi yalinisaidia na kunipa ujasiri kujua kwamba sehemu nilipo niko sahihi. Ndugu zangu, hakuna kazi ngumu kuishi chini ya sheria, kwa sababu hata kabla hujalala una hofu, unawaza nikifa nitaenda wapi?
Nikifa nitaenda wapi?
Unaanza kutafakari kwamba hivi matendo yangu kweli
Yafanana na mapenzi ya Mungu?
yanafanana? Haya mambo ndiyo kilio cha kila mtu, cha kila mwanadamu wa leo ambaye bado yuko kwenye hicho kitanzi cha sheria. Kwa hiyo wewe na mimi tuipokee neema hii ambayo binafsi nilijua huenda ingeweza kutokea baadaye,
Tukishakuwa tumekufa.
kwa sababu uzuri wa hii neema inakufungua vitu viwili, inakupa uhuru hata wa kimwili, uhuru wa kiroho. Unatembea ukiwa unajiamini, unakuwa na confidence over confidence, kwa sababu unajua kwamba mimi nimekwisha teuliwa, haijalishi natazamwa vipi. Kwa hiyo mimi binafsi naombea huduma hii iendelee kukua ili iweze kuleta matunda
Mema.
mema, watu waipokee. Karibu, neema inawafuata.